Habari yako mtabiri mkuu wa Afrika?
Salama kabisa na karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu.
Ndio.
Karibuni na wasikiliza leo mnataka tushare nini? Karibuni sana.
Sawa mtabiri mkuu bwana, leo tumekuja kutembelea, tumekuja kupata elimu, tumekuja kuendelea na madarasa yetu ambayo ni mwendelezo tulishayaanza.
Ndio bwana. Ndio. Ndio.
Madarasa haya ni ya uchambuzi ya herufi, kwamba kila mtu mwenye herufi yake ama mwenye jina lake ajielewe kulingana na nyota yake jinsi inavyotaka.
Ndio.
Tulianza herufi A, B, C, D, sasa hivi ni E, herufi A yani E, sawa. Tumekuja kuangalia mtabiri mkuu, tuambie kwamba herufi E inataka nini, inamtaka mtu gani, bahati zake, biashara zake, aoe, aolewe na nani.
Sawa sawa.
Karibu sana mtabiri mkuu.
Asante sana. Kama mwendelezo wa vipindi vyetu, nyinyi mmezungumza mnataka tuizungumzie herufi E.
Ndio. Ndio.
Baada ya kuizungumza A, B, C, D, sasa tuko E.
Ndio.
Hii herufi E, hii ni herufi ya tano katika mlolongo wa herufi na nambari yake ni nambari 5.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mtu mwenye herufi E kwanza ujue namba yako ni namba 5.
Ndio.
Na hii ndio namba ya bahati. Na watu wenye herufi E ni watu wenye bahati.
Ndio, ndio.
Na herufi E ni watu wenye majina ya Emile, Emmanuel,
Ndio.
na hali kadhalika na wengi sana wanatumia herufi hiyo E, yani E, yani maana yake E.
Ndio. Ndio.
Hii ni herufi ya 5. Hii herufi bana imetoka katika sayari inaitwa sani au jua.
Sani.
Umeelewa vizuri bana?
Sani ama jua.
Hii ni sayari yake ni jua.
Ndio.
Kwa hiyo wewe ujue mtu mwenye herufi E, sayari yako wewe ni jua.
Ndio.
Na upande wake wa bahati ni upande wa mashariki.
Upande wake bahati na upande wa mashariki.
Ni upande wa mashariki. Kwa hiyo mtu mwenye herufi E, basi wewe angalia sana upande wa mashariki.
Ndio.
Wewe ukitaka kuomba jambo lako, ukitaka kuhisi jambo au kama una jambo unalifikiria, fikiria ukiwa unaangalia upande wa mashariki.
Ndio.
Huko ndio jua lilipo. Umeelewa vizuri bana?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo angalia upande wa mashariki, omba hilo jambo au fikiria hilo jambo, majibu yake utayapata.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio, ndio. Ndio.
Na hii kama ninavyokuambia sayari yake ni sani, ni jua.
Ndio.
Madini yake ni dhahabu.
Madini yake ni dhahabu.
Madini yake ni dhahabu. Kwa hiyo mtu mwenye herufi E, wewe madini yako ni dhahabu, watakiwa uvae dhahabu katika vidole vyako, ndio utafanikiwa sana katika maisha yako.
Ndio.
Na mtu mwenye herufi E, nikupe siri au sio bana?
Ndio.
Mtu mwenye herufi E ni herufi ya kusikika. Ni herufi ya kufanyaje bana?
Ya kusikika.
Ya kusikika. Kwa hiyo hata watu wenye herufi E wengi ndio watu maarufu.
Ndio.
Unaelewa vizuri bana? Wengi sana ni watu maarufu.
Maarufu.
Kwa hiyo mtu mwenye herufi E, nikupe wewe password yako, au sio bana?
Ndio.
Password yako wewe ni kwamba watakiwa kufanya mambo mema. Ukifanya vitu vibaya vibaya vyote vitasikika. Yani ni watu ambao hawawezi mambo yao yakafichwa.
Yakafichwa, ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Yani mambo yako hayafichiki. Kwa hiyo ukifanya vitu kwa kufichwa fichwa vitasikika na vitavuma. Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Kwa hiyo unatakiwa ufanye vitu vya kutafuta mafanikio.
Ndio.
Usifanye vitu vya silisili. Ukifanya vitu vya silisili tu ujue vitakuja juu.
Ndio.
Na hata halikadhalika hata wanaopenda kuvaa dhahabu wajue nini maana ya dhahabu.
Ndio.
Maana dhahabu herufi yake ni herufi E au nyota yake ni nyota ya 5, yani nyota ya simba.
Ndio, ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Kwa hiyo kama wewe unapenda kuvaa dhahabu kwenye mikono yako au kwenye shingo yako au sehemu yote ya mwili wako, basi dhahabu kazi yake ni kunyaza unachokifanya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nataka nikwambie sasa, ukiwa unavaa dhahabu alafu unafanya vitu vya sirisiri, siri zako zitafichuka, kwa sababu dhahabu inataka vitu vionekane.
Ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo huyo ndio mtu mwenye herufi E, au sio bana?
Herufi E. Ndio.
Upande wake ni mashariki, sayari yake ni sani, au sio bana?
Ndio, ndio.
Yani jua na madini yake ni dhahabu. Na mtu mwenye herufi E apende kuvaa mavazi ya kung'aang'aa.
Madini yake ni dhahabu.
Atumie kung'aang'aa, basi atafanikiwa kabisa katika maisha yake, na asili yake ni moto, au sio bana?
Ndio. Ni moto.
Akifanya vitu vinavyohusu moto moto atafanikiwa katika maisha yake. Lakini kama nilivyokuambia, hii ni simba. Simba inataka juhudi. Inataka juhudi, inataka maarifa. Kwa hiyo unatakiwa uwe na juhudi ya vitu ndio vitafanikiwa.
Ndio.
Vitu vyako wewe bwana, mtu mwenye herufi E wewe unapata, lakini tumia nguvu ndio utafanikiwa.
Tumia nguvu.
Force, lazimisha. Basi ujue ndio utafanikiwa kabisa. Umeelewa vizuri bwana?
Ndio, ndio.
Lakini ukipata hayo madini ya dhahabu kivaa katika vidole vyako, katika sehemu yako ya mwili, basi utaona yale mabavu sasa unaweza ukafanya vitu na vikaa tu bila kutumia nini? Bila kutumia nguvu. Lakini kama huna hiyo, watakiwa utumie nguvu, kwa sababu ni simba.
Ndio.
Simba anapata kwa kufosi, au sio bana?
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo watakiwa utumie nguvu, unafanikiwa katika maisha yako. Na vyakula vyako vya kula wewe watakiwa Upate nyama, hasa siku za Jumapili, maana siku yako ni Jumapili.
Nyama.
Kwa hasa siku za Jumapili unachoma hata nyama kidogo, unakula.
Ndio. Ndio.
Hii inakuletea bahati na inakuletea afya katika mwili wako. Lakini watu wenye herufi E pia ni watu maarufu, ni watu wana michezo, wana muziki.
Ndio, ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Ukiwa mwanamuziki, ukiwa mwana michezo, utafanikiwa vizuri kabisa, mambo yako yatakwenda vizuri kabisa.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo huyo ndio mtu mwenye herufi E. Hii ni herufi ya bahati. Ni mtu unakuwa na bahati sana.
Ndio, ndio. Unakuwa na bahati sana.
Yani unakuwa na bahati sana. Yani kuna watu wameumbwa na hivyo, wana bahati wenyewe moja kwa moja.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo ni moja kati ya watu wenye herufi E. Au kama umezaliwa pia tarehe 5 vile vile, ni watu wanakuwa na bahati.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo aidha kuzaliwa au kama hiyo herufi unayo, basi ujue mambo yako ya kufuata wewe ndio hayo.
Ndio.
Ukifanya vitu vinavyohusu moto moto utafanikiwa.
Ndio, ndio.
Kwa mfano ukiwa dereva, fundi umeme, utafanikiwa kabisa katika maisha yako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri bana? Na Simba na hasa mara nyingi wanakuwa pia wasomi. Watu wa herufi E pia wengi ni wasomi, wamesoma sana, ni watu wasomi sana na ni watu wenye maarifa makubwa pia.
Ni wasomi. Ndio. Ndio, ndio. Ni watu ambao wana maarifa makubwa sana.
Na ni watu pia wenye uelewa, alafu pia ni watu maarufu.
Ni watu ambao wanaelewa. Ndio.
Kwa hiyo iko hivyo. Na naweza kukutajia lakini siwezi kusema vitu vyote, lakini ukweli uko hivyo.
Ndio.
Wenye herufi E basi wajue
Ndio.
tabia yao ndio hiyo.
Ndio.
Hawa ni watu pia wanaopenda sana watoto.
Mm.
Na ukitaka ufanikiwe katika maisha yako, mtu mwenye herufi E unaweza kufanya vitu vidogo vidogo kabisa na ukafanikiwa.
Mm. Ndio.
Yaani hauna haja wewe ufanye vitu vikubwa, wewe ni bahati. Kwa hiyo hata ukianza kwa udogo tu unafanikiwa zaidi.
Unafanikiwa.
Au ukifanya vitu na watu wadogo wadogo pia unafanikiwa zaidi zaidi. Na mambo yako yanakwenda.
Ndio.
Wengine huwa wanapenda kutoa hata sadaka kwa watoto.
Ndio.
Mtu unakuta anakwenda hata mashuleni, anatoa muda vitabu, nini, yeye inamfanya upate bahati kwa haraka na mambo yako yaende kwa haraka.
Ndio. Ndio, ndio. Ya kuende vizuri.
Kwa hiyo iko hivyo. Kama kuna swali napokea.
Swali langu mimi, mtu mwenye herufi E umeshamzungumzia.
Ndio bwana.
Swali langu moja kwamba mtu mwenye herufi E inabidi aolewe ama amuoe nani kulingana na herufi yake.
Mtu mwenye herufi E yeye tumesema namba yake namba 5.
Mm. Namba 5.
Namba 5 inaishi na namba 11.
Namba 11.
Namba 11 ndio inayoishi nayo. Kwa hiyo kama wewe una herufi E basi mtafute mtu mwenye herufi K. Ishi naye, mambo yako yatakwenda vizuri kabisa.
Herufi K.
Kwa sababu Simba yeye Lion anaishi na Aquaris.
Mm. Mm. Aquarius.
Aquaris ni nyota ya 11 ambayo Aquaris yenyewe ni herufi K.
Mm.
Kwa hiyo mtu mwenye herufi E, wewe ukimtafuta mtu mwenye herufi K, ishi naye, utafanikiwa na mambo yatakwenda vizuri kabisa na kila kitu kitakwenda safi kabisa.
Mm. Ishi naye. Ndio.
Kwa hiyo mtu mwenye herufi E anaishi na mtu mwenye herufi K au herufi W.
Ndio, ndio. Mm.
Pia anaishi nayo. Mtu mwenye herufi W au K amtafute mtu namna hiyo anaishi naye, au mtu aliyozaliwa tarehe 11 au sio bana, au aliyozaliwa tarehe 23 unaishi naye wewe mtu mwenye herufi E.
Mm.
Kwa hiyo kwa sababu wewe ni Lion na Lion anaishi na Aquaris. Kwa hiyo mtu mwenye herufi K au W ishi naye, utafanikiwa kabisa katika maisha yenu na mambo yenu yatakwenda vizuri kabisa. Kwa hiyo E ndio hivyo bana, inaishi na 11 na 23. Kwa hata watu waliozaliwa tarehe 11 au tarehe 23 unaweza kuishi nao na mambo yenu yakaenda vizuri kabisa. Na E au sio bana, E yeye anaishi na mtoto kabisa.
Mm.
Yaani kwa mfano mwanaume anakuwa mkubwa kabisa na afu na mwanamke anakuwa mdogo kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Sijui tuko sawa?
Tupo sawa.
Kwa hiyo pia ukimpata mtu mdogo mdogo, yani kwa mfano hii ni kwa sababu huyu mtu mwenye nyota ya Simba yeye anakuwa hivi, anaoa mtoto mdogo kwa sababu gani?
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu mbele ya maisha yao, au sio bana?
Mm.
Mbele ya maisha yao yule mwanaume anakuwa hana nguvu tena ya kutafuta kipato. Kwa hiyo anasaidiwa na yule mkewe.
Ndio. Mm.
Umeelewa vizuri bana?
Mm.
Kwa hiyo mtu mwenye nyota ya Simba au mtu mwenye herufi E, basi wewe unatakiwa uoe mwanamke mdogo kabisa kuliko wewe mwenyewe, na huyu anakuja kukusaidia majukumu mbele ya uzeeni wako.
Ndio. Mm. Ndio.
Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo hata ukiishi na mtu mdogo zaidi ya wewe, usiishi na mtu mkubwa, ishi na mdogo zaidi ya wewe.
Mm. Mm.
Mwanaume awe mkubwa, mwanamke awe mdogo, mambo yatakuwa mazuri.
Ndio.
Kama kuna swali napokea.
Na mtabiri mkuu kwamba umetaja sifa nyingi sana tangia mara ya kwanza. Hizo sifa ambazo umezitaja hapo, kuna mtu anaweza akawa na herufi E afu asiwe na sifa hizo?
Hiyo ni automatic mzee.
Lazima hivyo.
Hiyo unayo kwenye mwili wako hata kama iko hivyo. Hiyo ni automatic, ni ipo moja kwa moja, hasa watu waliozaliwa tarehe 5 na watu wenye herufi E, na ndo nawazungumzia. Na hawa hata ishara yao ya mafanikio ni moto moto, au sio bana?
Moto moto.
Wewe utajuaje mambo yako yatakuwa mazuri? Utaona sehemu moto, muda nyumba inaungua moto. Utaona hivyo.
Ndio.
Utaona gesi labda imelipuka. Ukishaona hivyo hali hiyo unaionaona au inatokea tokea, ujue ni karibuni unapata mafanikio kuna jambo lako. Yaani ukishaona habari za moto moto tu kwamba kuna mlipuko fulani umetokea, kama unaona hivyo mtu una herufi E au umezaliwa tarehe 5 nakwambia, kama unaona hivyo labda sehemu nyumba inaungua, unaona muda kuna mlipuko fulani umetokea, kuna gari limeungua moto hivyo.
Ndio, ndio. Ndio.
Kama unaziona hizo ishara, basi ujue ni dalili ya wewe mambo yako kukunyookea.
Ndio, ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Kwa hiyo hata moto moto kwako ni bahati.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo hapo ujue kabisa kama una mambo yako ya kindoa, ujue atakamilika, hana muda mrefu atakamilika. Yaani iko hivyo.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Kama una jambo lako unalifuatilia muda la kishule, umeona?
Ndio.
Au la kimasomo, ujue hilo litakamilika.
Ndio.
Yaani dalili zenu ni moto moto.
Ndio.
Ukiona moto moto sana, moto moto sana, ujue kuna jambo zuri litakuja kwako wewe.
Ndio.
Kwa hiyo iko hivyo.
Hapo nimekuelewa mtabiri mkuu.
Ndio.
Na mtu mwenye herufi E umesema ni namba 5.
Ndio. Ndio.
Na huwa ana nyota gani? Na nyota yake inaendana na namba yake jinsi aliyokuwa nayo?
Mtu mwenye herufi E nyota yake ni nyota ya 5, namba 5, nyota yake inaitwa Lion au Simba.
Lion au Simba.
Au Simba. Na kama nilivyosema, umeona Simba hii sayari yake ni Sani.
Ndio. Ni Sani.
Sani ni moto.
Ni moto.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Sani ni moto. Na siku yake ya bahati ni Jumapili. Wewe hata ukikutana mtu Jumapili, hata kama una kitu unataka, nenda Jumapili, hicho kitu kitakuwa.
Siku yake ya bahati ni Jumapili, ndio. Nenda Jumapili.
Sijui unaelewa vizuri.
Ndio, ndio.
Kitu chochote wewe fanya Jumapili Jumapili.
Ndio.
Au fanya tarehe 5 tarehe 5, hicho kitu kitakuwa.
Tarehe 5 5.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Kitakuwa kabisa, nakwambia ukweli kabisa.
Ndio.
Umeona kama una herufi E au umezaliwa tarehe 5, fanya vitu kwa wakati huu, siku yako Jumapili.
Ndio.
Wewe unafanikiwa na mwezi wako mzuri ni mwezi wa 5 au mwezi wa 11.
Mwezi wa 5.
Anza vitu vitakuwa.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo iko hivyo.
Hapa mtabiri mkuu nimekuelewa.
Ndio bwana.
Nimekuelewa. Na yoyote mwenye herufi E, maswali ni mengi, lakini kulingana na muda siwezi nikakuuliza vyote, lakini mtu muhusika mwenye herufi E anaweza akafanya mawasiliano kwa kupigia simu kwenye namba za hapo chini.
Ndio bwana.
Na vyema nyie watazamaji mnaomfuatilia mtabiri mkuu kucomment, kulike na kushare, tuwazidi kupata elimu juu ya madarasa haya. Kwa hiyo yoyote mwenye herufi E mtabiri mkuu inabidi afanye mawasiliano ili aweze kujua. Kwa sababu mtabiri mkuu bwana, nimepokea komenti nyingi sana au malalamiko mengi sana, mtu akisema jamani, mimi ninaitwa fulani lakini bahati yangu imekuwa ni mbaya, watu wanalalamika, hali ni ngumu, biashara haziendi, mahusiano hayadumu, mambo hayaendi kabisa, mtabiri mkuu.
Ndio.
Sasa hii yote sijajua kwamba kutokufuata herufi kama unavyoeleza hapa ama inakuwaje, mtabiri, naomba tuelezee kidogo.
Sisi elfu zetu, elfu zetu zina maana, japokuwa watu wanapuuza hivi vitu, lakini ndio maana halisi ya majina.
Ndio, ndio. Ndio.
Au sio bwana?
Ndio, ndio.
Ndio maana halisi ya majina.
Ya majina.
Ndio maana unaona kila kitu kina jina lake.
Ndio.
Basi lile jina ndio linakufanya wewe uwe nani.
Uwe nani?
Unaelewa vizuri? Sasa hii ni elimu mtu abidi aijue.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Umeelewa vizuri bana? Lile jina ndio lina uwezo wa kufanya wewe uwe nani. Na nimekushakwambia sana, umeona?
Uwe nani?
Wewe ukiwa mtu kuna watu labda wana hiyo asili, au sio bana?
Ndio. Ndio.
Yeye jina yake ni fulani.
Ndio.
Anatakiwa awe mtu fulani, lakini kuna watu wanamlazimisha awe mtu fulani, aidha wazazi.
Wanamlazimisha awe nani?
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Kwa hiyo kuna watu wamekwenda kwenye mambo mengine labda kwa kulazimishwa tu.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio, ndio. Ndio.
Lakini hii ni auto kabisa, yani mtu akizaliwa tu anatakiwa kuwa na hii. Hata kule wenzetu kule Ulaya wanajua habari hizi.
Ndio. Wanazijua.
Wanajua kabisa kwamba huyu mtu kazaliwa tarehe hii, huyu mtu ana nafasi kubwa ya kuwa mtu fulani, na kweli akimpa hiyo chance anafanya vizuri.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana? Kwa hiyo kama ninavyokuambia, mtu mwenye herufi hii wengi hawa wanakuwa muda wa hazili.
Ndio, ndio. Ndio.
Umeona, utakuta wengi vyuo vikuu huko, na wengi sana ni wasomi.
Ndio.
Umeona? Wengi sana ni wasomi. Yaani mtu akizaliwa tarehe 5 au akiwa na herufi E, wengi sana utakuta ni wasomi wanafanya vizuri mashuleni.
Ndio.
Umeona, sijui tuko sawa?
Tuko pamoja.
Na wengi utakuta ni watu wakubwa wahazili, wahasibu utawakuta, lakini pia utakuta ni watu wanaojulikana, ni watu maarufu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo iko hivyo, hii ni auto kabisa, yani sio kusema ni vitu ambavyo muda vya bahati mbaya, si vya bahati mbaya kabisa.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ni auto kabisa.
Kwa hiyo iko hivyo. Hii ni herufi nzuri kabisa, ni herufi ya mafanikio na ni watu wenye bahati.
Ni watu wenye bahati sana.
Ni watu wenye bahati kabisa. Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Mtu anaweza akapewa nafasi bila yeye kujua tu.
Ndio.
Wala yeye hajawaza chochote lakini akawa mtu fulani.
Ndio.
Kwa hiyo iko hivyo.
Basi hakuna shida mtabiri mkuu.
Ndio bwana.
Kwa leo kwa herufi hiyo tuishi hapa.
Ndio.
Lakini kwa yoyote mwenye maswali anaweza kupigia simu akakomenti hapo, anatazama anafuatilia elimu yake kutoka wapi.
Ndio.
Ndio mtabiri mkuu, kwa leo tungeishia hapa.
Basi asanteni sana.
Ndio.
Tumezungumzia herufi E leo. Na E ninayozungumzia hapa ni E for England.
Ndio. E for England, sio
Sio E, sio I, maana ile kuna I na E.
E, ndio.
I ni for Italy. Sasa hapa tumezungumzia E for England, yani ile Emile, Emmanuel, Edison, au sio bana?
Emile, Emmanuel, Edison, Ndio.
Na kadhalika watu kama hao.
Ndio.
Basi iko hivyo. Wajue kabisa namba yao ni namba 5 bwana, na sayari yao ni Sani.
Ndio. Ndio.
Ina maana kubwa kabisa. Umeona?
Ndio.
Sayari yao ni Sani, ni jua.
Ndio.
Siku yao ya bahati ni Jumapili.
Jumapili.
Wafanye vitu Jumapili Jumapili, watafanikiwa.
Ndio.
Na wafanye vitu vinavyohusu moto moto, watafanikiwa zaidi na mambo yao yatakwenda vizuri.
Moto moto.
Lakini hawa kama ninavyosema wengi ni wasomi sana.
Ndio.
Au sio bana? Wengi pia utawakuta vyuo vikuu, wahadhiri, wa vyuo aina mbalimbali, wahandisi utawakuta watu wakubwa wakubwa kabisa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hata serikalini wapo watu wakubwa wakubwa kabisa.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo wajue bana, hiyo ndio siku yao Jumapili, na namba yao ni namba 5, ndio namba ya bahati.
Ndio.
Na mambo yao haya watakiwa kuforce, walazimishe vitu.
Ndio.
Vitakuwa.
Ndio.
Watumie nguvu kidogo, vitakuwa, mambo yatakuwa vizuri kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo tuishie hapo kwa leo. Kwa siku nyingine kama kuna kingine chochote basi mje tuweze kuzungumza. Asanteni sana, karibuni tena siku nyingine.
Shukrani.
Asante sana.